Wa Dodoma, yani Dodoma ya Kahama, Zongomela, yani kata ya Zongomela. Nipo hapa najishughulisha na ufundi seremala. Nilitengeneza milango ya kituo cha afya Bulige na nilitengeneza milango tena pia kwenye itakuwa ni hospitali ya wilaya sasa Ntobo, halmashauri ya Ntobo. Maana jumla ya milango niliyotengeneza ni milango 76, ambapo sasa madai yangu ukiyajumlisha kuanzia Ntobo na kituo cha afya Bulige yanafika milioni 17. Katika madai yangu kuna madai mengine tena ambayo sasa yanajumlishwa upande wangu ambayo ni aluminium, madirisha ya aluminium. Madirisha ya aluminium na mwenyewe nadai milioni 13, ambapo sasa ukija kujumlisha hesabu yake yote ni milioni 30. Tokea 2021 tulitengeneza Ntobo milango na madirisha. 2023 tukatengeneza kituo cha afya Bulige milango na madirisha, ila mpaka leo sijalipwa fedha yoyote ile. Sasa kwa hali hiyo sasa imepelekea hata mimi sasa, kwa sababu wakati nafanya hiyo kazi nilikopa, sikuwa na hela ya kuweza kumaliza kazi yote hiyo, nilikopa pesa kama pesa, nilikopa mbao kama mbao. Sasa wanaonidai sasa kuanzia hao ambao na wenye pesa, sasa imefikia hatua wanakamata mali zangu ikiwemo na hapa sasa ninapofanyia kazi hiyo ofisi yote hii itakiwa kurudi. Sasa ilitakiwa iwe dhamana ya pesa niliyokopa. Sasa na mimi sina hata pa kushika. Sasa nikienda kumdai aliyenipa ile kazi ambaye ni Abel Juma Mabao, anasema hajalipwa. Sasa nikamwambia kama hujalipwa, tunaomba sasa twende tukatoe ile milango ili sasa hata wanaonidai waje waikute milango ipo, kwamba imeshindikana kule kulipwa, ila wamechukua nini milango. Sasa milango na yenyewe tukitaka twende tukafungue, mkurugenzi anaandaa mapolisi na kwamba tukifika tu pale tukamatwe. Sasa tukijiuliza, sasa tunakamatwa tunaenda kuiba au tunaenda kudai haki yetu? Nasema agizo la mkurugenzi ndio linasema kwamba mkionekana tumkamatwe. Na Ijumaa iliyopita ilikuwa twende kufungua ile milango, na tofauti na hapo tulishawahi kwenda kufungua ile milango, ila wakaja baadhi ya viongozi wa chama na wananchi wa Bulige wakaja wakatusihi tusifungue milango, waongee na uongozi wa juu ili waone mwafaka wa kulipwa madai yetu. Tukawa tumeacha. Ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka jana. Zoezi la kwanza la kufungua milango lilifanyika mwezi wa 8 mwaka jana 2024. Sasa tukataka twende tena juzi hapa, tarehe ilikuwa 16 mwezi huu wa 5, ndio tukapata taarifa sasa kwamba mkurugenzi tayari ameshaandaa mapolisi pale, wako pale wanawasubiria, mkifika tu mnakamatwa mnawekwa ndani. Sasa ina maana baada ya hivyo sasa tukawa tumepata hofu, hatukuweza kwenda kufungua ile milango. Badala yake sasa ikabidi tutafute namna nyingine tena ya kufikisha malalamiko yetu, ikiwemo sasa na nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkafikisha malalamiko yetu sehemu husika, ambapo sasa labda maombi yetu haya yanaweza yakasikilizwa ili tupate stahiki zetu, kwa sababu hata mimi sasa hivi hapo ina maana sina amani kwa wale wanaonidai, kwa sababu wameshaanza kupiga kelele sana, wanataka hela yao, na kweli imeshakuwa ya muda mrefu, mpaka imeonekana mimi kama nilishawadhulumu, kwamba nimelipwa hela labda nimewadhulumu wao, kumbe na mimi nadai. Lakini kupitia hii chombo cha habari cha waandishi wa habari wanaweza na wao wakajua sasa kwamba kweli kumbe nadai na mimi sijalipwa. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu halmashauri ya Msalala wanilipe madai yangu, wampe Abel Juma ambaye ndio mzabuni waliofungisha mkataba, ili na mimi sasa Abel anilipe haki yangu.
Yeye anasema hana pesa ya kunilipa mimi mpaka alipo na halmashauri. Sasa mimi halmashauri siwezi kwenda kuidai, ninayemdai ni Abeli Juma ambaye ndio mwenye mkataba, na tulishawahi kwenda mpaka halmashauri kule ya Msalala tukiwa na Abeli na mwenzangu huyu wa madirisha aluminium, wakatukataa kwamba sisi hatuna mikataba, na maana hatutakiwi kuongea nao, na ikaonekana ni kweli wakaongea na Abeli Juma ambaye ndio mwenye mkataba. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunayemdai ni Abeli Juma.
Mimi kwa jina naitwa Nazifa Clemens, nauza mbao hapa Dodoma. Mzee Joseph Masele alipata tenda serikalini. Alipopata tenda serikalini, akaja akasema na hela ipo kwa muda, kama walimwambia wiki mbili wiki tatu hela inatoka.
Sauti kidogo.
Basi na mimi nikawa nimempa mbao za milioni 6,800,000. Huu unaelekea mwaka wa tatu. Sasa hapa nilipo hali yangu yenyewe ni ngumu sana, na mimi ndio nilikuwa nategemea hicho kiasi ndio kinivushe hapa kinipeleke hapo, na mimi ndio maisha ndio nayotegemea ndio hayo. Sasa muda umeshakuwa mrefu, na hapa maisha yenyewe ndio yalivyo ni magumu, na hichi kipindi ni kigumu, na hii hela ndio tunapata ili kuendesha nini familia. Sasa hiyo ndio ilikuwa tunaomba sasa, tunaomba utusaidie jinsi ya kupata hiyo pesa, kwa sababu muda umeshakuwa muda mrefu sana. Na mdai milioni 6,800,000
Kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya alikuwa anatengeneza milango ya serikali
Ni muda gani toka deni hili ndio?
toka 2003, toka 2023 mpaka sasa hivi muda umeshakuwa muda mrefu. Ndio rais ambao ni mama mwenzangu, sisi wajasiriamali wanawake, kwa mfano unakuta sisi tunafanya, sisi ni wajasiriamali wale wadogo wadogo. Kwa muda kama serikali kama wanavyochukua mbao, wana mafundi wanawapa kazi wafanye 1 2 3, natakiwa sasa kwa muda wao wanawapa kwa muda mwafaka, na ule muda walioahidi natakiwa wao wanalipa kwa muda mwafaka, kwa sababu mafundi wanatutegemea sisi na sisi tunawategemea nani? Tunategemea mafundi, na wote tunafanyaje? Tunategemeana. Bila hivyo hatuwezi tukafanyaje, tukapiga hatua. Sasa tunaomba Rais Samia angalau ile hela hiyo inawahi kwa muda, inakuja kwa muda mwafaka, na wao wanafuatilia, je, imefika sehemu husika? Sababu sisi unakuta huku sasa tunakuta tunatoa mizigo, unasema labda kuna hela inatoka, kumbe hela haijafanya haijatoka.
Pengine sasa kuna athari ya kiwango gani toka umemwazima mbao hizo, lakini mpaka sasa hazija.
Athari zipo na changamoto zipo, sababu hizo pesa unakuta inategemea na kusomesha watoto. Pili unakuta labda unakuta mimi nimeolewa na mume wangu ananiuliza, je, zile pesa mbona sizioni au 1 2 3, namwambia bado serikali haijafanyaje, haijatoa. Na hiyo inachakuta changamoto kwenye familia yangu, unakuta changamoto kwa familia nani 1 2 3, na watu na wenyewe wale nilio wanaoniletea mizigo unakuta na wenyewe bado wanafanyia mpaka muda huu wanadai. Unakuta watu tunafanyaje? Kuna changamoto hiyo, uwezo wa kunilipa hana, na yeye anawategemea. Alipopeleka wapi milango, na mimi nikaona niwe nisubiri sasa, kwa sababu anapokuja hivyo hata kipindi kile unatoa milango, mimi alikuwa ameniambia, alikuwa amesema hivi kwamba hela inatoka kwa kuwa maahidi baada ya mwezi mmoja, lakini ile pesa haijafanya, haijatoka mpaka leo haijatoka.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni siku gani? Na ilikuwa tarehe ngapi? Sikumbuki hiyo tarehe.
Lakini tunapomzungumzia Joseph, Joseph ni nani na mpaka inafikia hatua anakuja kuchukua mbao kwako?
Joseph ni fundi na ni mteja pia.
Mteja wako. Kwa hivyo sasa Joseph alishakwambia hatima ya hili ni nini?
Hatima hii alisema kwanza wakae bodi, wakishakaa bodi ndio wakilipwa na mimi ndio aniletee pesa. Bodi hawajakaa na hamna kinachoendelea, wanapangwa kila kalenda.
Karibu.
Kwa majina naitwa Abel Juma Thomas, ni mkurugenzi wa kampuni ya AJ Mabao Investment and General Pest Control Limited. Na ni Najishughulisha na mambo mengi ikiwemo masuala ya usafirishaji, masuala ya ujenzi na vile vile masuala ya kusupply vifaa vya ujenzi sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye halmashauri zetu, manispaa, halmashauri ya Msalala, na nimekuwa mzabuni mzuri kwa halmashauri ya Msalala na vile fundi mzuri kwa halmashauri ya Msalala toka mwaka 2022. Kwa halmashauri ya Msalala nimesaidia mambo mengi kwenye swala zima la ujenzi na kusupply vifaa vya ujenzi. Nimekuwa fundi mzuri, naweza nikasema ni fundi mzuri ambaye nimekuwa nikitekeleza miradi yangu kwa ufanisi mkubwa na kwa uharaka zaidi. Kwa mfano, halmashauri ya Msalala nimejenga majengo matatu ya hospitali ya wilaya, jengo la wodi ya wanaume, jengo la mionzi na jengo la upasuaji, pamoja na jengo la nne ambalo linasimamiwa na CSR mgodi wa Bulyanhulu, jengo la chuo cha afya, jengo la utawala kwenye chuo cha afya. Kwa hiyo miradi yote hiyo nilikamilisha kwa wakati, na nilikuwa nikitumia resource yangu mwenyewe, baadaye ndo nakuja kunilipa, lakini ulipaji kwa kweli mpaka sasa hivi kuna baadhi ya maeneo nadai. Kwa mfano halmashauri ya majengo ya halmashauri pale na hospitali ya wilaya nadai, majengo mapya yale matatu nadai kiasi cha milioni 24,850,000, na majengo ya ICU, staff house na jengo la mama na mtoto nadai, pamoja na shule ya sekondari Mwaruguru ambao madeni hayo yote yalijumuishwa ikawa deni moja, nadai kiasi cha milioni 18,850,000. Vile vile kwenye jengo la utawala CSR ambao linahudumiwa na mgodi wa Bulyanhulu, lakini chini ya usimamizi wa halmashauri ya Msalala, na kwenyewe nadai fedha ya ufundi kama milioni 5 na vile vile milango kiasi cha milioni takriban 7. Vile vile tukija kwenye swala la nani la kituo cha afya Bulige, na kwenyewe nilikuwa mzabuni pale, nimesupply vifaa vingi na kwa kiasi kikubwa kile kituo cha afya nilikibeba sana, na mpaka sasa hivi nadai kiasi kikubwa cha fedha, ikiwemo fedha ya ujenzi ya ufundi, nimeona nadai takriban milioni 7 na kitu, na fedha ya vifaa ambayo ni milioni takriban 39, ambayo sasa toka mwaka jana ilileta mzozo kidogo kutokana na wazabuni ambao walikuwa na wanauzia material. Walinifuata mimi na mimi sikuwa na fedha ya kulipa, wakaenda kung'oa milango pale, lakini hata mimi mwenyewe nilihusika kwenye sakata hilo, na mkurugenzi aliyekuwepo Bwana Hamisi Katimba aliahidi atalipa ndani ya wiki moja toka mwaka jana mwezi wa 8 2024, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea takriban mwaka mzima umepita. Nimekuwa nikifuatilia hayo madai pasipo na mafanikio ya aina yote. Mpaka sasa hivi sijalipwa chochote. Kwa hiyo majuzi hapa nilitoa taarifa kwa mkurugenzi mwenyewe kwamba wazabuni wangu bado wananidai, Na vile vile wanataka tena kwenda kuchukua matirio yao kama swala la kulipa fedha yao imeshashindikana, na mimi sina nguvu ya kuwazuia kwa sababu mimi mwenyewe sina fedha za kufanyaje, za kuwalipa, kwa sababu halmashauri ya Msalala inadai hela nyingi, takriban milioni 119. 119. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kusema kwamba nipate fedha nyingine ya kuwalipa wazabuni wangu inakuwa ni ngumu kwa upande wangu, na hali halisi nadai madai yangu halali sijalipwa hadi sasa hivi. Kwa hiyo nilivyompa taarifa mkurugenzi na vile vile nikampa taarifa kamanda wa polisi wilaya ya halmashauri ya Msalala, hilo ikaonekana kana kwamba limeleta shida kidogo, na kwamba mimi mkurugenzi nimemtishia kwamba nataka kwenda kuharibu miundombinu. Lakini hilo swala linajieleza kwamba mimi naidai halmashauri, na kama imeshindwa kunilipa basi warudishe vifaa vyangu, nichukue vifaa vyangu niviuze sehemu nyingine ili niweze kuwalipa wazabuni wangu ambao wanadai pia. Kwa hiyo ni swala kama hilo. Lakini vile vile niliongea na mkuu wa mkoa kwa njia ya simu, nilimpigia simu nikamweleza, na hilo swala nalikumbuka toka mwaka jana sekeseke lilivyojitokeza, na kaahidi atawapigia simu ili kuongea nao kupata mwafaka ni wamefikia hatua gani ili kuweza kuimaliza hilo swala, hasa kwa kufanya malipo. Aliahidi atawasiliana nao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nasubiri mrejesho, lakini kwa ujumla tu ni kwamba mimi ninachotaka watende haki, walipe, kwa sababu kama wewe umefanywa kazi yako vizuri na kwa ustadi wa hali ya juu, kwa hiyo unatakiwa pia ufanyeje, ulipe, kwa sababu sidhani kana kwamba labda hawana fedha. Fedha wanazo, mapato ya ndani yapo, na vile vile kituo kile kilitengewa hela nyingi ambayo zilitakiwa kamilike, sababu kilitengewa milioni 500, lakini hizo fedha hazikufanya kazi ipasavyo, ndio maana labda madeni yapo. Lakini mkurugenzi aliyekuwepo Bwana Hamisi Katimba aliahidi kwamba watatenga mafungu ambayo yatakayowezesha kulipa wakandarasi wote au wazabuni wote ambao walisupply pale, na nilisikia zilitengwa milioni 120, lakini mpaka sasa hivi hatujajua ni kwa nini kama zilitengwa fedha milioni 120, kwa nini hazijalipa wazabuni wanaodai pale.
Umesema kituo kilichotengewa shilingi milioni 500 ni kituo gani?
Ni kituo cha Bulige, kituo cha afya Bulige, na ndio na mgogoro nacho sana sana, kwa sababu hata mwaka jana tulikwenda kutoa milango pale, wakaahidi watalipa, lakini mpaka sasa hivi hawajalipa. Kwa kuna madai mawili, fedha ya ufundi haijalipwa na vile vile fedha ya matirio ya ujenzi haijalipwa. Madai fedha nyingi kutokana na ujenzi mzima uliokuwepo pale. Fedha zingine tulianza vizuri wakawa wanalipa, lakini kiasi ambacho kilichobaki hicho ndio kinaleta shida, kiasi cha milioni 119 kwa halmashauri yote. Na maana majengo ya hospitali ya wilaya, ICU na jengo la nyumba ya staff na kituo cha afya Bulige. Jumla ya madai inayodai ni milioni 119.
Awali ulikuwa unadai bei gani?
Mwaka jana nilikuwa nadai zaidi ya milioni 200, lakini walilipa kiasi fulani ndio ikabaki hiyo.
Nasa.
Labda mkataba ambao mlikuwa mmefunga nao ulikuwa ni wa muda gani? Kwa sababu umesema kwamba ulimaliza kazi ndani ya wakati.
Mkataba tuliokuwa tumefunga nao sasa kwa upande wa ujenzi Na tulifunga mkataba wa miezi 6, na sehemu zote ambako nilifanya kazi, kazi zangu nilikuwa namaliza kwa wakati na ndani ya muda, isipokuwa kulikuwa na changamoto za ucheleweshaji wa vifaa vya ujenzi ambavyo vilikuwa vinatoka kwa wazabuni wengine, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa najitahidi sana kukamilisha kwa wakati. Ndio
Ni maeneo gani ambapo miradi yako hii umetekeleza?
kama nilivyosema, miradi iliyotekeleza mimi ni eneo la hospitali ya wilaya ya Msalala, halmashauri ya Msalala Mtobo.
Ukiacha Bulige.
Nimejenga pale majengo 4, jengo la upasuaji, wodi ya wanaume, jengo la mionzi na jengo la ufuaji.